Chadema, Chadema, Msigwa.
Asante, asante, nashukuru viongozi wote. Naomba nizingatie itifaki. I'll just try the best of what I could to be precise, brief, but to the point. Kwanza, kabla ya kwenda, mimi nataka nizungumze kitu kimoja, kwa sababu najua hapo wako watu wa umri tofauti, lakini mtu mpuuzi ni mpuuzi, anakabiliwa kwa kadiri ya upuuzi wake, sawa sawa. Kumekuwa na tabia ya kutulazimisha tuzungumze upumbavu na kuufanya kuwa hekima, na ukimwambia mtu ukweli unaambiwa hujaongea kwa hekima. Mpumbavu hanaga hekima, hukabiliwa kwa kadiri ya upumbavu wake. Inaitwa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni matunda ya Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo katika Tanzania kuna Tanganyika. Soma ibara ya 34. Wanakwepa kwepa, watu wanaita Tanzania bara, wanaita wapi? Hiyo ni Tanganyika. Jambo la tatu ambalo tunapozungumza kwenye masuala ya bandari likae kichwani kwako. Zanzibar wana bandari zao, Tanganyika tuna bandari zetu. Kwa hiyo tunapotaka kuingia kwenye mikataba yoyote inayogusa sehemu muhimu kiuchumi, kiulinzi na kijamii ya upande mwingine, lazima kuwe na consultative process ya kutosha. Lazima tushauriane. Jambo la tano ambalo Watanzania wote wajue, huu mkataba sio ghafla. Walikuwa nao hawa watu, wameuficha, wameupeleka bungeni. Tunawauliza dharura imetoka wapi? Wao wamekaa nao zaidi ya miezi 9. Mimi huu mkataba nilitumia dakika 5 tu, nikasema haufai hata kuwa toilet paper. Just 5 minutes. Ndio maana mara ya kwanza nilisema ninajiuliza, siamini mkataba huu kama ulifuatwa michakato ya kiserikali, kwa sababu ni mkataba wa hovyo kuliko wa Mangungo, toka kwenye utangulizi mpaka kwenye kiambata cha signature. Mzee Mangungo tunamsingizia sana, kwa sababu kwanza yule mzee hakuwa exposed. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kusaini mkataba. Hatuna ushahidi kwamba alikuwa na washauri wanaoijua lugha ya Kijerumani. Lakini mzee Mangungo leo hii tunataka tumfananishe na hawa ndugu zetu ambao tuliwaambia hata kabla hawajapitisha ili dude bungeni, tukawaambia jamani, hilo dude ni la hatari. Wakageuza bunge kijiwe cha kucheza singeli badala ya kujadili mambo ya msingi. Kabla ya kwenda niseme, mimi nimesikia kuna polisi wanatuitaita, labda walikuwa wanifahamu. Sinaga kipaji cha uoga, mimi ni jeshi la mtu mmoja. Kauli niliyoisema siku ya kwanza ninairudia leo. Wamezoea kusema Watanzania tunaongea tu, baadaye tunasahau. Nataka kuambia kwenye hili la mkataba patachimbika. Wengine wananiuliza, Mwabukusi, kesi iko mahakamani, unaenda kule kufanya nini? Mahakamani tunatafsiri sheria, huku tunatafsiri siasa. Huwezi kwenda kumuomba jaji waziri mkuu aondoke, kwa sababu hatuna waziri mkuu, hatuna spika, hatuna waziri wa miundombinu. Hawafai hata sekunde moja kuendelea kupokea mshahara wa Watanzania. Na Watu wana ujasiri wa kipekee. Yaani mimi siwezi kuwa jasiri wa kiasi hicho. Mkataba huu siwezi kurudi nyumbani kuambia watoto wangu nimetoka kazini. Sasa kwa sababu ya muda, nataka kuwaambia Watanzania tujiandae kuzungumza lugha watakayoielewa wasipotuelewa katika ushauri wetu. Mimi nitasimama kuhesabiwa. Kabla ya kuanza kuzungumza nilipiga gharama, sikuangalia nani yuko nyuma yangu, niliangalia kizazi chetu kijacho. Upumbavu huu hatutaridhisha. Sasa ndugu zangu, kuna hili dude, na niwaambie viongozi wangu hapa, mmesema mkataba, nataka kuwaambia mpaka leo hii bunge lenyewe hawajui walikuwa wanaridhia nini. Azimio la bunge na Hansard, huku anasema mkataba, huku anasema makubaliano, ni lugha gongana tu. Kwa hiyo nitazungumza mambo ya kisheria kwa lugha ya mtaani ili wote tuwe katika mstari mmoja, sawa sawa. Na leo nitazungumza kwa namna ya kuuliza maswali ili nisiendelee na kuingilia mzunguko au taratibu zilizoko mahakamani, sawa sawa. Maana najua wanavizia, watasema sub judice rule. Sikiliza bwana, mi master, haya mambo yaniumbishi, niko fiti. Jambo la kwanza, unapokaa kwenye mkataba wowote unajiuliza capacity to contract, yani ile nguvu ya kimkataba au nguvu ya kisheria kuingia kwenye mkataba unayo? Wamewajibu hilo swali? Dubai ni nchi? Is a Dubai a state? Ili kokoro lao linasema 82 states. Kwanzia lini Dubai ni states? Unajua kisheria kuna mikataba miwili. Kuna Montevideo Convention inayozungumzia kuhusu capacity ya kuinter kwenye makubaliano, na kuna Vienna Laws of Treaty inayozungumzia taratibu, hadhi na namna ya watu kuingia kwenye mikataba. Na kama unielewi, rudi kasome kesi ya Machano Hamisi ya hapa ya Zanzibar ni nchi au sio nchi. Sasa kwa mkataba huu Dubai sio nchi. Na ili unielewe vizuri, kasome ibara ya kwanza, ibara ya tatu, ibara ya 120 na ibara ya 123 ya katiba ya Dubai, ya katiba ya United Arab Emirates. Ukisoma utagundua mtu huyu hakuwa na hadhi ya kuingia huu mkataba, na wahakikishia wenye mkataba huu ni wenzetu humu humu ndani. DP World ni kibabo tu. Haya mambo hayazungumziki mahakamani, yanazungumzika hapa. Kama wanataka waweke mdahalo wa wazi, wakae, tukae, wabandike, tubandue. Mumenielewa ndugu zangu? Jambo lingine muhimu katika mkataba huu, mimi nauita mkataba japo ni dubwana. Huyu Makame Mbarawa, nilisema mahali niliitwa, nilinyang'anywa simu zangu wakaweka kule. Nilisema huyu jamaa ni muongo na kabobea. Narudia tena, ni muongo na amebobea. Alafu wanawaambia Watanzania, iamini serikali. Mzee, hakutaka serikali inaendeshwa kwa imani. Serikali ni data na facts. Imani ni huku kwa wachungaji. Nikifika kule ananiambia amini mbinguni kuko, amini umepokea uponyaji. Kiongozi wa kisiasa haaminiwi Kwa imani anaaminiwa kwa kusimamia katiba, kanuni na sheria mlizojiwekea. Sasa huyu waziri muongo huyu Mbarawa anawaambia Watanzania kulikuwa na tenda, kulikuwa na makampuni 8 yali. Amewahi kuambia hiyo ni tenda namba ngapi? Amewahi kuambia ilitangazwa wapi? Lini? Amewahi kukuambia ilifunguliwa wapi? Sasa ili likokolo lao ili maana wale wanakimbia kama kuku aliyekatwa kichwa na kumponyoka mchinjaji, hawasomi hata ili dokumenti lao. Ufungue ukurasa wa 4. Ili dokumenti linasema chanzo cha mkataba huu sio tenda, ni mazungumzo ya rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenye Dubai Expo ya mwaka 2022 Februari. Kupitia mazungumzo haya TPA na DP World private company, not a state. TPA na DP World private company ya huko Dubai wakaingia makubaliano. Sina shida nayo, hiyo ni memorandum, sina shida nayo. Na kupitia MOU hiyo ndio hili dude likaja. Muulize Mbarawa, akikuonyesha sehemu yoyote humu inayozungumza tenda, mimi ninyang'anywe vyeti vyote, nisiwe mwanasheria, nirudi kuuza parachichi. Jambo la tano, watu walioenda kusaini mkataba huu walikuwa wana copy na kupaste. Ndio maana anazungumza the state parties. Dubai sio state, ni sehemu ya state. Na ukisoma Vienna Laws of Treaty, kwa qualification ya Dubai haina uwezo wa kuingia mkataba wa kimataifa. Kwa hiyo mkataba huu ni mkataba wa kawaida tu kama wa muuza vitumbua na mwenye hoteli. Haukutakiwa kufika bungeni. Hawa vilaza wamepeleka bungeni ili dude. Alafu tukiwaambia wanasema hawa watu wamenunua.